Na kuna tabaka tawaliwa. Kuna watu wanaishi maisha kama wako peponi, lakini kuna watu leo tunapokaa hapa hata kula yetu haijulikani. Jiulize hapa ulipo, umekula ulichotaka au umekula ulichopata? Jiulize wewe mwenyewe hapo ulipo. Nafsi inawezekana ikawa imetamani kuku, lakini kilichopo mbele ni sunga pamoja na ugali wa muhogo, ndio umekula. Unakula ili usife. Leo hali imekuwa ngumu. Mtanzania ukimwona anakula kuku ni mawili, aidha yeye ndiyo mgonjwa au kuku ndiyo mgonjwa, asije kufa mdondo ndio anachinjwa. Maisha gani haya? Zamani wakati sisi tuko wadogo, nakumbuka ilikuwa kuku akichinjwa nyumbani ilikuwa inafikia pahala miguu ya kuku, vichwa wanagaiwa watoto waende wakachezee. Leo maisha yalivyokuwa magumu, kama utakuja kwetu Dar es Salaam utashangaa, vichwa vya kuku vinauzwa, miguu ya kuku inauzwa, ngozi za kuku zinauzwa, utumbo wa kuku unauzwa. Mtu anakula utumbo anakwambia utumbo huu mbona mchungu mchungu, ushakula mavi bila kujijua. Maisha gani haya? Ndugu zangu, tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko. Tumewaletea tumaini la kweli na tumewaletea chama cha kweli cha upinzani. Nawaambia ndugu zangu, na ninawahakikishia, hakuna chama cha upinzani wa kweli katika Tanzania ambacho kinaweza kuiondoa CCM madarakani isipokuwa ni chama dume, chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema. Tukiungeni mkono chama hiki jamani, tukiungeni mkono chama hiki, na haya tuanze kuyafanya kuanzia sasa katika maandalizi katika serikali za mitaa. Tuhakikishe tunawaondoa hawa. Unapotaka kumfukuza chizi, fukuza chizi pamoja na makopo yake. 2025 tunahitaji kuwaondoa, lakini kwanza tuanze na haya makopo. Maisha tuliokuwa nayo yanatosha, hali tuliokuwa nayo inatosha. Leo inafikia pahala mpaka utulivu ndani ya nyumba leo hakuna. Zamani ilikuwa inafikia pahala sisi watu kama wapwani tunaokaa kaa mjini, wake zetu walikuwa wakifanya kazi smooth, kazi laini zinazofanana na jinsia yake. Lakini leo maisha yamekuwa magumu. Wanawake leo unamkuta mtu anatembea na kapu namna hii, anatembeza soksi, sijui anatembeza nyanya. Mtu akiamka asubuhi anakuambia nahangaika. We mtu na akili zako, kinachokuhangaisha kitu gani kama sio wewe? Unaenda kuuza bidhaa, hujui utakutana naye mteja saa ngapi, utauza wapi. Mwanamke misagamba imemjaa michacha kwenye mguu. Maisha haya mpaka lini? Mwanamke leo tumepita kwenye maeneo tumekuta wanawake wanagonga kokoto. Hebu jiulize, mwanamke agonge kokoto, hiyo hali inakuwaje? Kono la mwanamke linakuwaje? Unahitaji utulivu. Leo mkeo ndo kajaa kono limejaa michacha, si kawaida. Usiku unamwambia Mama Abdallah, hebu nipitishie mkono mgongoni ili upate raha ya mkeo, lakini kono limejaa michacha, kaa pawa kana kupiga msasa. Maisha hayo maisha gani haya? Ndugu zangu, tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko na tuanze kujihurumia sisi wenyewe. Na huruma ya kwanza ambayo tunahitaji kuweza kuifanya ni kuhakikisha jamani, ifikie pahala tuikataeni CCM, tuseme kwamba sasa kwa haya aliyotufanyia kwamba sasa inatosha. Tupeni nchi hii miaka 5 ya kutengeneza strategy, tupeni na miaka 5 ya kuja kuona matunda ya nchi hii. Nchi ya Tanzania sio maskini, ila viongozi tuliokuwa nao ndio wana fikra za kimaskini. Namalizia kwa kusema, kitaka kujua watu hawana huruma na sisi. Leo kuna sheria ya madini katika Tanzania. Sheria hii ya madini, mgeni anapokuja kuchimba madini Tanzania na billions zake, anapewa exemption ya miaka 5, kwamba huyu mgeni kaja, mwacheni bwana afanye biashara, achimbe. Akianza kuchimba miaka 5 bure, mwaka wa 6 ndo tuangalie faida, kisha aanze kulipa kodi. Anapewa nafasi ya kuchimba madini miaka 5. Kwa hiyo akipata faida, asipopata, na wazungu walivyokuwa wajanja, baada ya miaka 5 anasema sijapata faida, analeta kampuni nyingine, wanachimba, wanaondoka. Mijitu ya CCM imekaa yenyewe inawaza kuiba kura tu, hakuna kitu kingine. Hawa ni matajiri wanaokuja na mabilioni, wamepewa exemption. Lakini jiulize, Mtanzania mwenzangu maskini, leo upate milioni zako 3, unataka kufungua duka, uone nini kitatokea. Jambo la kwanza utaambiwa ukalipie leseni, sijui uende ukalipie sijui sehemu ya manispaa, alafu baadaye wanakuambia haya, nenda kalipe na kodi, alafu ufanye biashara. Huu si uchizi huu? Nalipa kodi, biashara hiyo nimefanya saa ngapi? Mimi milioni 3 mnaniambia nianze kulipa kodi ndio nifanye biashara. Mtu anayekuja kuchimba madini mwenye mabilioni huyo anaambiwa chimba kwanza utalipa baadaye. Hawa watu wana huruma na sisi hawa? Tuwakataeni jamani, na muda wa kuwakataa ni sasa.